Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ameshajaza fomu, ameshasaini, amerudi Brussels, atakuja wakati mwafaka. Lakini niseme tu kwamba nafasi hizi sio tu za kufanya majaribio ya kuonja sumu. Na niwaambie wengine, kwa mfano, kuna hoja ya Mheshimiwa Sumaye imekuwa inazungumzwa sana. Nipende kuwaambia wanachadema wote, akiwemo Mheshimiwa Sumaye, wakiwemo miongoni mwenu ambao mnatafuta nafasi mbalimbali za uongozi. Mheshimiwa Selasini ni baba yetu, kaka yetu. Kuna mmoja atashinda, mwingine atashindwa. Tunawahitaji wote. Wajibu wa chama hiki, tusijiangalie kama chama cha siasa, tujiangalie kama chama cha siasa ambacho mwaka kesho kina uwezo wa kwenda kukamata dola. Tunawahitaji hawa watu. Sasa ukisoma mitandao unaona mambo ya ndani ya CHADEMA yanawahusu sana wenzetu upande wa pili kuliko sisi. Mambo yetu tutayamaliza wenyewe kwa wenyewe ndani mwetu kwa upendo na amani, si ndio jamani? Kwa kila mmoja awe na amani. Ajali zinatokea katika miendo hii ya kisiasa, sio wakati wa kunyeshana vidole, ni wakati wa kushikana mikono, kuulizana nini kilitokea, nani aliteleza wapi, kutengeneza mapatano, kujipanga kikosi chetu. Ila napenda kuhakikishia tutakuwa na kikosi hatari. Niwatakie uchaguzi mwema. Kaskazini, kaendelezeni heshima ambayo wana Kaskazini waliwapa. Kafanyeni kazi ambayo itaunganisha Kaskazini na nchi nzima. Huko nyuma Kaskazini mlikuwa wenyewe. Leo ukienda kanda ya kati chama kimeimarika pengine kuliko Kaskazini. Ukienda kanda ya Nyasa chama kimeimarika kimitandao, kimfumo, kuanzia Bavicha, Bawacha, baraza la wazee na chama kuanzia vitongojini mpaka taifa. Hawa watu walikimbia uchaguzi, waliona aibu. Tulikuwa tunawapiga kwa asilimia ambazo hazipungui 65. Chachu hii ilianzia Kaskazini, kaiendelezeni. Karatu mko kwenye majaribu makubwa, kayarukeni majaribu haya. Mkoa wa Arusha mko kwenye majaribu makubwa, kayazidini majaribu haya. Hivyo hivyo kwa wenzetu wa Kilimanjaro na Manyara. Wenzetu wa Tanga, mtusamehe sana, tumechelewa kuwafikia. Lakini niwaahidi tukianza Januari, kazi ya kwanza Tanga. Tanga mnayoiona ni mnyonge, Tanga atajakuwa na nguvu kuliko mikoa ambayo tulitangulia mapema. Tukimaliza uchaguzi Januari, Tanga na Masailand ndio maeneo pekee katika nchi yetu yaliyobaki nyuma. Masailand kwa maana majimbo ya Ngorongoro, Monduli, Longido, Simanjiro na Kiteto na majimbo ya mkoa wa Tanga. Tutakwenda kuyaimarisha ili yaweze kuwa sehemu ya mtandao mkubwa na mpana wa chama chetu nchi nzima. Tunakwenda kujipanga kimkakati katika kuhakikisha kwamba chama kinajiandaa vema kwa uchaguzi mkuu wa serikali kwa maana ya wabunge, madiwani na rais mwakani. Tutaimarisha CHADEMA ni msingi, tutaiconsolidate, tutasimamia nidhamu kwa wivu mkubwa, lakini zaidi tutakuwa na program za mafunzo. Watu wetu wengi wanaathirika kwa sababu ya kukosa maarifa. Program ya training na capacity building ni priority namba 1 tunapokwenda kuianza Januari. Tumeweka mitandao ambayo haijafundishwa. Tuna makada ambao hawajajua wajibu wao. Tunaibiwa, tunachakuchuliwa uchaguzi, tunacheka, alafu tunasema MBOWE watamko. Ina maana watu wetu hawajaelewa wajibu wao.
Tamko mnalitoa nyinyi wenyewe kule chini kwa action. Action gani mtajua kwa mazingira yenu. Mungu awabariki sana na nawatakia uchaguzi ulio mwema. Asante.
Na vumbi linatimka CHADEMA na zaidi ni vumbi la uchaguzi. Sikiliza nikwambie. Licha ya vitimbwi vya wafuasi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe, aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Pwani Frederick Sumaye bado ameendelea kujitosa katika kinyang'anyiro hicho cha uwenyekiti. Yani kwamba mzee, mmenipiga chini kanda ya Pwani eh? Sasa ninaenda kushindana na baba yenu Mbowe. Sumaye ambaye amepata kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10 mfululizo mwaka 2010, tangu mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, alirejesha fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Ilikuwa ni tarehe 30 Novemba, makao makuu ya chama Kinondoni, Dar es Salaam. Fomu ya Sumaye ilirejeshwa na Mustafa Muro, diwani wa kata ya Kinondoni, siku mbili baada ya kuangushwa katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa kanda ya Pwani, huku kukiwa na madai ya kushindwa katika uchaguzi huu ambako alikuwa mgombea pekee. Muro anasema Mheshimiwa Sumaye amepanga kukabiliana na hukumu kutoka kwa makundi yasiyomuunga mkono. Amesema leo hii nimerudisha fomu yake ya uwenyekiti ngazi ya taifa. Tunangojea hatua ya kuteuliwa ili tuanze na kampeni. Anaongeza, lakini kisiasa tunaamini hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo. Tunaamini kwenye demokrasia. Tunajua kuna watu wanafanya siasa za makundi, lakini safari hii tutapambana na tutashinda, sababu ukiona mtu anafanya figisu ana mashaka na hivyo anakuogopa. Akizungumza baada ya kurejesha fomu hiyo hadi kuwania nafasi hiyo, Sumaye anasema pamoja na kwamba niliadhibiwa kwa sababu ya kutaka kugombea nafasi hii, lakini bado ninaendelea kugombea. Sumaye anasema ninakwenda kugombea kwa kuwa nina haki ya kikatiba. Akijibu swali la kwamba haoni kuwa na huko kuchuana huko ataibishwa kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Pwani, Sumaye anasema nimejiandaa kwa hilo. Sumaye anawaambia wajumbe wa mkutano huo mkuu wa kanda ya Pwani, ilikuwa ni Alhamisi iliyopita, kwamba ni kweli aliamua kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo, lakini hajajaza na hivyo anaweza kuirejesha tu ama kuichana. Sumaye alishindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Pwani baada ya kupigiwa kura nyingi za hapana. Na uwezi amini, alikuwa anashindana peke yake, yani hakuwa na mpinzani, lakini wanachadema wakamwambia hapana baba, unaenda wapi? Hatukutaki. Akapata kura za hapana 48 na ndiyo ni 28. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Kibaha zinasema kushindwa kwa Sumaye kumesukumwa na uamuzi wake wa kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Mbowe, nafasi ambayo wadau wanasema kwamba ukiigusa hiyo nafasi ya Mbowe basi lako huna, huku akitolea mfano akina Zitto Zuberi Kabwe ambaye alitaka kupambana na Mbowe, wakahoji leo yuko wapi? Taarifa zinasema wapambe wa Mbowe wakiongozwa na meya wa Ubungo Boniface Jacob Mwangombola walifika Kibaha na kuwaficha wajumbe hotelini na kuwashawishi wampigie kura za hapana mwanasiasa huyo. Wakati Sumaye akirudisha fomu yake, mshindani wake Mbowe amerudisha fomu ya kutetea nafasi hiyo kupitia kwa Amani Golugwa, katibu wa CHADEMA kanda ya Kaskazini. Bwana, kinachovutia zaidi kwenye hii taarifa, mara tu baada ya mheshimiwa waziri huyo mkuu mstaafu Frederick Sumaye kuangushwa kwenye huo uchaguzi, kupigwa kura kibao tu za hapana, bwana CCM si wakaona bwana Humphrey Polepole si ndio katibu wao itikadi na uenezi, akasema mzee wewe si ulikuwaga CCM wewe ukajidai unaenda CHADEMA. Aha, si ulienda na mheshimiwa Lowassa wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mzee Lowassa huko aliko kapumzika zake, ana muda wa kulea wajukuu. Lakini sasa wewe umeangushwa kwenye uchaguzi wa kitongoji. Sasa sikiliza nikupe tweet ya Humphrey Polepole. Polepole alienda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba nimesikia mzee Sumaye hata uwenyekiti sijui wa kitongoji wamembwaga huko Pwani. Alipokuwa CCM tulimpa kwa upendeleo waziri mkuu kwa miaka 10. Mzee, nadhani muda umefika, huko hakuna watu, mimi na wewe tunajua imetosha. Mwenzio amepumzika na muda wa kulea wajukuu anao. Mwenzake ni nani? Utakumbuka kati Sumaye alikuwa anaenda zake CHADEMA, aliondoka na yale mafuriko ya mheshimiwa waziri mkuu tena naye mstaafu Edward Lowassa. Lowassa baadaye akaona huku hapana.
Ngoja nirudi zangu nyumbani CCM. Akajirudia zake CCM. Sasa hivi mzee wa watu kakaa katulia zake, wala hata hazungumzi. Nimesikia mzee Sumaye hata wenyekiti sijui wa kitongoji wamembwaga huko Pwani alipokuwa CCM, tuliompa kwa upendeleo waziri wa mkuu miaka 10. Mzee, nadhani muda umefika, huko hakuna watu, mimi na wewe tunajua inatosha, imetosha. Mwenzio amepumzika na muda wa kulea wajukuu nao. Pengine twiti ya Humphrey Polepole ina tafsiri kwamba Sumaye arudi CCM. Nimejaribu kuwaza kidogo hapa anaposema nadhani muda umefika, huko hakuna watu, mimi na wewe tunajua imetosha, mimi na wewe tunajua imetosha. Kitu gani Mheshimiwa Polepole analenga hapo? Pengine inatosha hukukaa huko CHADEMA au inakaje? Jamani, tuachie wanasiasa, sisi kazi yetu ni kukuhabarisha. Nipe maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store, na vile vile kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.